Sheikh Rashidi, fanatafadhal mashkura maajur.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada za rehma kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha katika majlisi haya matakatifu, majlisi ambayo malaika wanafanya kazi kubwa katika kugombania nafasi za watu na kuchukua yale ambayo wametumwa na Mwenyezi Mungu na kuyawasilisha kwa Allah Bwana wa viumbe. Tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao unzila fihi al-Qur'an, na tupo katika msikiti mkubwa mzuri, na msikiti leo huu unabeba Qur'an. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kipekee kabisa nijitambulishe, mimi naitwa Rashid Muhammad, ni mjumbe wa baraza la mashehe kata yetu hii ya Kisarawe tu, lakini nimekuja hapa, nimetumwa na bosi wangu, kiongozi wangu, shekhe wetu wa kata, Sheikh Mwalimu Muhammad. Amenituma kwamba nije niwakilishe hili jambo na nitoe pongezi kwa jambo hili na nitoe salamu kwenu kwamba yeye hili jambo ni la kwake, na wakati huu alistahiki kuwa hapa, lakini kwa sababu ya masaibu ambayo amekuwa nayo leo ameshindwa kuhudhuria, na ndiyo akanituma mimi nije kwa niaba yake. Kwa hiyo pokeeni salamu zake, na analiombea dua jambo hili, na anajua taratibu ya jambo hili, na amesema hasa kwamba jambo hili ni la kwangu. Lakini niwapongeze binafsi waandaaji wa jambo hili la kuwashindanisha watoto kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama kuna kitu ambacho watu wanapaswa kushindanishwa hasa kwa watoto, basi Qur'ani ni kitu kikubwa zaidi kwao na kina nafasi kubwa zaidi kwao, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumeona sehemu mbalimbali watu huwa wanaadhimisha mashindano ya Qur'an, lakini kata ya Kisarawe tu ikaona hapana budi na sisi tuandae, na kama sitakosea, haya ni mashindano zaidi ya kwa kujulikana hivi kwamba ni ya kata, yanafika mwaka wa tatu sasa hivi. Sheikh Muhammad, nitakuwa nimepatia kwa kule kutambulika zaidi.
zaidi ya miaka 3. Kwa hili ni jambo la kumpongeza sana, kuwapongeza sana hawa waandaaji. Ni jambo kubwa sana wanalolifanya, wanatakiwa waungwe mkono. Na hii ni mara ya pili hili jambo linaletwa katika mtaa wa Mwasonga. Ni mara ya pili linaletwa katika mtaa wa Mwasonga, kwa maana watu wa Mwasonga wameonekana ndiyo wapokeaji wazuri wa mambo ya kheri. Lakini isitoshe tu kuyapokea, mnatakikana muyaunge mkono katika kutoa wakati wenu na mali zenu ili kuhakikisha jambo hili linakuwa zaidi. Na ningependa waandaaji wa jambo hili wafanye utaratibu wa kupokea maoni, kuwafuata watu kabla ya kuwa ile tarehe imefika ya jambo letu la Qur'ani, basi kabla miezi miwili au mwezi mmoja wawafuate waumini misikitini, kwenye madrasa na sehemu mbalimbali, ili wapate watoe maoni yao kuhusiana na jambo kama hili, kwa sababu kuna watu, mtu akija atasema hey, jambo kubwa sana lile, sisi hatuwezi kuingia msikitini na tunalihitaji, tunalipenda, tulione. Mtu hawezi kuingia msikitini. Basi nachukua maoni wao, pia tunawahitaji, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitu ambacho kinaweza kikamtoa mtu katika upotevu kikamleta katika nuru, si ndio hivyo shekhe? Sasa watu wengi pengine wapo huko wanaogopa kuingia msikitini, wao na msikiti wana ugomvi mkubwa. Kwa hiyo mnapokea mawazo kama hayo, ilhali kama si mvua basi hata hapo nje tungeweka maturubai na vipaza sauti vikubwa ili tukaweza kupata istifada watu wengi sana. Lakini yote haya yanataka mshikamano na kuweza kujali na kutoa na kujitoa. Lakini vile vile niwapongeze wanafunzi washiriki wote ambao wameshiriki kwa namna moja. Mimi nimechelewa kwa sababu ya usafiri, lakini nimekuta kwamba Qur'ani katika kata yetu imepiga hatua kwa vijana wetu, wanasoma, makhraji yao ya hurufi zao ni nzuri, hukumu zao ni nzuri, na hata aswati zao pia zimekaa sawa sawa. Mimi ni mpenzi sana wa mambo ya sauti haya. Kuna shekh mmoja anaitwa Shukr Abdulaziz Shukri, kitu kama hicho, ana sauti fulani hivi nzuri sana, Sheikh Muhammad. Kuna kijana mmoja alikuja hapa, sijui ni nani, lakini alikuwa anapita mapito ya yule Alhabib. Sijui ni nani, lakini naweza sijui ndio yule kijana. Hebu simama ustadhi, ndio wewe ulopiga bayati ile, ndio yule ustadhi eh? Ndio wewe, nimekukumbuka, ndio wewe bwana, na zawadi yako nitakupa inshallah, ya ile sauti tu ulokuwa ukitamayuri na ukienda vizuri kabisa, umenifurahisha sana. Lakini sio kwamba kwa sauti hiyo basi na kwa sifa hizi kwamba majaji basi tumpeni ushindi. Atapewa ushindi kwa kulingana na sifa za usomaji. Lakini mimi nimetoa sifa zangu kwa ile sauti, amenipunga, amenipunga. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vipaji visara vyetu, tuna vipaji vikubwa sana. Leo tukisema tunatoa wanafunzi waende kushindana huko kimkoa, kiwilaya, basi hatuna shaka tunaweza tukaibuka washindi wa fani zote. Na pia tumeona mwisho kuna wanafunzi wawili walikuja katika mtindo ule wa kuuliza swali alafu yeye anasoma anajibu anataja na namba. Ni vipaji vile vya watoto. Kwa hiyo tuwaunge mkono watoto wetu, lakini pia walimu wetu wanaofanya hizo kazi tuwaunge mkono. Na vile vile niwapongeze majaji.
Majaji, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwa kuifanya hii kazi. Ni kazi ngumu sana. Sioni kwamba nataja majina tu, huyu bwana huyu anasoma Qur'ani, yule anaandika. Hapa kuna kazi kubwa sana, kuna vitu vingi sana vya kitaaluma ambavyo vinaangaliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kulipongeza. Siku moja mimi nilikwenda katika mashindano ya Qur'an, akapita kijana mmoja, akaitwa kijana mmoja akasoma kwa sauti nzuri sana kabisa, akawavutia wote pale. Alafu kuna mmoja akaitwa akasoma kwa sauti ambayo haikuwavutia watu. Baadaye majaji wakatoa maksi kwamba yule ambaye sauti yake haikuwavutia watu ndiyo aliyeshinda. Watu walipotoka pale, ah, bwana anampendelea yule, sijui hivi hivi. Hapana, hapo ndiyo zile sheria na kanuni za ujaji zinaangaliwa katika mashindano yetu. Kwa hiyo pengine kama nilivyoona mimi, kuna kijana kasoma sauti nzuri, na nyinyi pia kuna vijana wenu wamesoma kwa sauti nzuri, lakini majaji wao sauti inaweza ikaangaliwa, lakini haitakuwa na labda na maksi kubwa kulingana na huku chini katika tahfidh na makharaji na hukumu na vitu vingine. Labda kwa kumalizia tu niseme kwamba pamoja na kwamba mimi nimekuja hapa kama mgeni wa kualikwa na nimekuja hapa kama kwa niaba ya Shekhe Wakata, lakini nimekuja mahsus kwa ajili ya kuchukua video kwa hawa watoto na haya mashindano yetu kwa ujumla. Nina channel binafsi ambayo inaitwa AljazryTv, AljazryTv. Kuna watu wengine wanachanganya, wengine wanaita Aljazira, wengine wanaita Aljazry. Sasa hii sio Aljazira. Aljazira ni chombo cha kimataifa, hii ni AljazryTv. AljazryTv inafanya kazi hizi za dini tu, kuchukua matukio ya Qur'ani, hutuba za Ijumaa, madarasa mbalimbali, lakini imejikita sana iko pale Kisarawe, msikiti wa unaitwa Masjid Khalid ibn al-Walid. Kama unaenda Kibada dawasa yetu, mkono wa kulia kuna hospitali pale, mbele pana kamsikiti kadogo kadogo, mpaka uchunguze sana kama ni mgeni ndio utajua hapa kuna msikiti. Sasa msikiti ule ndio sisi tupo pale tunapatikana. Kwa hiyo na sisi pia tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaonekana katika mitandao na kuweza kukuza na kuweza kuleta ile hamasa. Kwa hiyo na sisi pia timu hii ya AljazryTV tunatoa shukurani zetu za dhati sana kwa kuweza kushiriki. Kwa kusema haya nisitawilishe sana, niseme kwamba Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Mwenyezi Mungu atulipe vile vilivyokuwa vizuri na atukubalie somo zetu. Wa ilahuna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.